Ehe, Dabitha.
Abema.
Kwanza cha kwanza nimemisi Dasifa.
Sana mama.
Kwa sababu hapa naona kuna pengo kubwa kweli.
Mno.
Cha kufanya hapa ni kuingia tu kwenye maombi kumuomba Mungu.
Ndio mama. Kabisa.
Nikufundishe kitu.
Ndio.
Hata kama kuna wabaya wanafanya ubaya, usiwakemee.
Ndio. Sawa.
Wewe muombe Mungu.
Kama kuna wabaya wanafanya ubaya, nisiwakemee nimwombe Mungu?
Ndio.
Hapana mama, kwa hilo hapana.
Muombe Mungu. Mungu ana uwezo wa kushughulika nao.
Hapana mama.
Mimi nakwambia ukweli.
Hapana. Mama, Pentekosti wengi wanaomba, lakini mabaya yako watu wanatekwa, wanafanyiwa mabaya kila namna.
Mungu ni mkuu. Sikiliza. Mi ni mamako, nakupa hekima.
Ndio niendelee kumwomba Mungu?
Jaribu kama kuna wabaya wanafanya mabaya, jaribu kumuomba Mungu. Funga na kuomba.
Mama, samahani, naomba nikuulize swali.
Ukiona siku sijui 3 umefunga, Mungu hajakujibu, ongeza 4. Ukiona 4 aji ongeza 7.
Mama, ikitokea wewe mwizi amekuja ndani mwako kuiba, utaanza kufunga baada ya kumfukuza, kumwambia usiibe?
7. Nitapiga kelele.
Aha, basi ndio hivyo hivyo kwamba hata wabaya inatakiwa kuwakataze kwamba msifanye mabaya na sio kwenda kuwaombea.
Mwizi tofauti na mtu anayefanya ubaya akiwa mbali.
Hapana, ni wale wale mama. Ni wale wale.
Ila mimi nilikuwa nakushauri, huu unafunga hata siku 7, 10, 20, ongeza tu kufunga.
Hapana mama. Hapana.
Wabaya Mungu atawashughulikia.
Yaliyo yenu ni yenu na watoto wenu, yaliyo sirini ni ya Mungu. Yale ambayo tunaweza tukashughulikia sisi, tunatakiwa tushughulikie sisi. Tusimwachie Mungu, tusimpe Mungu kazi ambayo.
Katoto kadogo kama utashughulikia nini?
Mama nikupe, kama siwezi kuchukua tu yote napiga tu kelele kwamba hapana, mnachokifanya sio sahihi. Hapa mnatuonea.
Kwa unapiga kelele. Sasa unapiga kelele kwa mujibu wa kitabu gani? Wewe si unaabudu?
Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, pigeni kelele msiache, waambieni watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao.
Umenizunguka. Haya bwana, nakushukuru. Asante.